A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Tunaendelea kama ilivyo kawaida yetu na darsa zetu, na sasa hivi tupo katika masala ya saum, na pia kama tunavyosisitiza mara kwa mara, tunachukua nafasi ya kukumbushana namna hii mara kwa mara, na hii yote ni kutokana na umuhimu wa ibada muhimu ambayo inayotukabili hapo mbele insha Allah, nayo ni ibada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo kuu za Uislamu. Kwa yale ambayo tuliyokumbushana hapo nyuma mbalimbali, lakini leo tutakumbushana katika kipengele kinachozungumzia au katika mlango unaozungumzia faslu fil jimai fi Ramadhan, yani mlango unaozungumzia masala ya kufanya tendo la ndoa katika mchana wa somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza, masala haya inatakiwa Muislamu na ni muhimu kuyafahamu kabla bado hajaingia katika ibada husika, kwa sababu siku moja tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikikupita pamoja na maharibiko ndani yake ni hasara kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja tutaingia katika kipengele hiki, na sheria inatueleza kama ifuatavyo: Almufattiru bijima'i, yule mtu ambaye ataikata saumu yake, ataamua kufanya tendo la ndoa mchana wa saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo mawili yatamwajibikia huyu ambaye ameikata saumu yake kwa tendo la ndoa. Jambo la kwanza, alqadha, atatakiwa kuilipa siku ile moja ambayo amefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, atatakiwa kuilipa. Lakini jambo la pili, walkafara, sio kulipa tu peke yake, atatakiwa pia vile vile atoe na kafara. Lakini kafara hii sheria inatueleza kuwa la ala man jamaa nasiyan, si kwa yule mtu ambaye amelifanya lile tendo la ndoa kwa kusahau. Huyu amesahau, kwa ina maana huyu sasa hukumu yake yeye atakuja kulipa tu basi, pasi na kafara. Lakini pia wala ala man dhanna annahu layl, kabla ya hapo inakuja au makruhan, au yule mtu ambaye ametezwa nguvu juu ya lile suala la kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa yule mtu ambaye amelazimishwa, sio na yule mkewe, hapana, kwa namna nyingine yoyote, kwa sababu mke wako hawezi kukulazimisha kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu atunusuru, atustiri, ikawa ukaambiwa kwamba wewe kama endapo usipomuingilia huyu basi tunakuua, tunakudhuru, basi huyu ni kwamba yeye hukumu yake atakuja kulipa tu, lakini ile kafara haitokuwepo. Au jahilan liqurbi ahdihi fil Islam, au kwa yule mtu ambaye alifanya tendo la ndoa na mke wake mchana wa Ramadhani kwa kuto kujua kwake, ye hajui, na hajui ni kwa sababu moja tu, Liqurbi ahdihi fil Islam, kwa sababu tu kwamba huyu amesilimu hivi karibuni, lakini pia baada ya hapo akawa ameishi mbali na wale ambao wenye kuelewa, basi huyu pia vile vile hatokuwa na kafara. Wala ala man dhanna annahu layl, lakini pia kafara haitokuwepo juu ya yule ambaye amedhani wakati akifanya lile tendo la ndoa, amedhani kwamba yeye bado yupo kwenye usiku, fatabayana naharan, tahamaki akaja kubaini kwamba da, kumbe muda wa kufunga tayari umeshaingia. Alidhani kwamba bado ni usiku, wakafanya tendo la ndoa, lakini mpaka wanamaliza, kumbe zamani muda wa alfajiri umeshaingia. Kwa hiyo huyu au hawa ni kwamba wao watakuja kulipa tu basi, na huyu mume huyu hatohesabika na wala sheria haitomwambia kwamba atoe kafara. Na kafara yenyewe ni mambo matatu. Hiya itqu raqabatin muslima, kafara ya kwanza ni kumwacha mtumwa huru, mwache mtumwa ambaye ni Muislamu huru. Masala haya hayapo sasa hivi. Lakini jambo la pili, au shahraini mutatabiaini, ufunge miezi miwili tena mfululizo yenye kufuatana, usikatishe katishe, mutatabiaini, moja kwa moja ukianza basi ala tul, moja kwa moja ukamilishe miezi miwili. Kwa hiyo siyamu shahraini mutatabiaini ni kufunga miezi miwili mfululizo. Lakini kafara aina ya tatu, au it'amu 60 miskinan, au uwalishe masikini 60. Masikini 60 uwape chakula ambacho kinachopendeza katika mji huo. Lakini katika hizi kafara aina tatu hizi, siku zote katika sheria ukiona hili limeanza, alafu kisha hili limefuatia, alafu kisha hili limefuatia, basi elewa ya kwamba lile la kwanza lile ndio bora zaidi. Ikiwa lile la kwanza limekosekana, basi lile la pili lile ndio bora zaidi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa uwe na ikhlas njema, isije ikawa vipi mathalan suala la kufunga miezi miwili mfululizo, alafu kisha kuna suala zima la kuwalisha maskini 60. Sasa kuna mtu yeye ana uwezo mkubwa sana, yani kiasi kuwalisha hao maskini 60 yao, yani hiya shay'un basita, ni jambo jepesi kabisa kwake. Hata masikini 200 ana uwezo wa kuwalisha yeye. Sasa katika hali kama hiyo, wewe usije ukakurupuka ukaenda moja kwa moja katika kuwalisha maskini. Kuwa katika ile ya pili, ya ndicho kinachotakiwa. Kumwacha huru mtumwa haipo sasa hivi. Kama haipo, nenda ya pili, usiende ya tatu. Hivi ndio sheria inavyohitaji. Sije tena kwa sababu hapa sikuwalisha maskini 60, basi unaona kwa sababu ni jambo rahisi, basi na wewe unafanya hivyo. Nenda kwenye ile namba mbili. Kwa hiyo ufunge miezi miwili mfululizo. Haikuwezekana, labda pengine kutokana na afya yako au pengine hali yoyote, basi sasa ndio uje kwenye nafasi ya tatu. Kwa hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini pia wala yalzamu zawjuha kafara, na wala haitomlazimikia yule mke wako uliofanya naye lile tendo la ndoa kwamba eti yeye pia ahusike kwenye nini, kwenye kafara. Yeye atahusika kwenye kuilipa ile siku moja tu basi, na wala sio swala zima la nini, la kafara. Lakini pia vile vile katika kulipa nako, katika ile miezi miwili mfululizo, ile siku ambayo umeifisidi ile haimo. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya kwamba hivi ufunge siku 61, yani lugha kusudi tuweze kuelewana vizuri kwamba miezi miwili si ni siku 60, kila mwezi una siku 30 ala sabili mithal. Kwa sasa alafu kisha baada hapo ufunge na ile moja ile, kwa sababu hii miezi miwili yote hii ilikuwa ni adhabu. Kwa ndio maana tunahusiana sana kwamba ikiwa wewe uko ndani ya somo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Basi usipende sana kukaakaa nyumbani, inawezekana nafsi ikakushinda wewe ukaja ukaharibikiwa kwa hali kama hiyo. Jambo hilo litakupelekea uingie katika adhabu hiyo. Na hii yote hii nafikiri kwamba ni kwa sababu gani? Miongoni mwa hekima zake ni kwamba ile siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku moja tu, ni siku ambayo ni kubwa, ni siku ambayo ni nzito, ni siku ambayo ina malipo makubwa kweli kweli, kiasi ambacho wewe kama endapo utaipoteza kwa ujinga ujinga tu hivi, basi huwezi kuipata hata kama ukiifidia wewe kwa siku 100. Sasa hebu fikiria kitu kimoja tu kwamba mimi nimemuingilia mke wangu halali wa ndoa, dhambi hupati. Sasa baada ya kumuingilia kwamba mimi si nitakuja kuifunga tu hii kwa sababu nilikuwa nimeshikika, nikaona kwamba nifanye hivyo, lakini bado unakuwa huyo huyo mke wako wa ndoa huyo, basi wewe hukumu yake uje ufunge miezi miwili mfululizo. Sio miezi miwili kwamba leo nafunga wiki napumzika nafunga wiki, mutatabiaini, mfululizo. Sasa sikuambii sasa Mwenyezi Mungu atunusuru kwa yule ambaye sasa atakayekuwa amefunga alafu akafanya zinaa mchana wa saumu Ramadhani. Yani hapo balaa lake ndio ni kubwa kabisa kabisa. Ikiwa tu huyu mwenye halali yake na hukumu iko hivi, je, huyu ambaye mwenye kufanya hivi itakuwaje? Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kusikia maneno yake na kuyafuata.